System and.
Now, the broad-based brigade led by President William Ruto has lashed out at the United Opposition leaders, whom they refer to as clueless. Speaking in Mombasa during a youth empowerment project, the president reiterated that the opposition lack any meaningful agenda apart from chanting the one-term slogan.
It was at the Mombasa Showground during his second event of Nyota Fund disbursement in the Coast region that President William Ruto took a swipe at the opposition.
Mimi nimewauliza na bado hawajanijibu, si ndio? Si wale jamaa nimewauliza, nimewauliza nyinyi, sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Ati ajenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have.
He added that the opposition has shown lack of any agenda for the youth.
Na msikuwe na wasiwasi. Wale nimesikia wale majamaa wengine kule ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye, nimewasikia kwa makini, wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura.
Kwa sababu uongozi wako ni wa kutafutia vijana nafasi kama hii ya kufanya biashara na kuwapunguzia gharama ya maisha na kuongeza ajira. Kuna wanasiasa wengi wanaona vijana wanawatumia kuwalipa shilingi 100 waende wakapige nduru kwa mikutano ya kisiasa na kupigia wapinzani wao wa kisiasa makelele. Many politicians are using young people as goons and hecklers.
The president was accompanied by politicians mainly supporting the broad-based government and who assured him their support.
Na wengi walikuwa wanasema vijana wamesahaulika, na kweli tumeona serikali nyingi zimepita.
Musiache mbachao kwa msala upitao, musidanganywe na karanga za kuomba mukatupa bigiji.
Safari ya Singapore hutaki kuacha hata mmoja wao. Leo hii wanapopata biashara yao, hawa vijana they will not be available kwa maandamano.
After the launch, Kenyans will be watching keenly on the implementation by the youth who are the beneficiaries.
Katika mashinani kuna propaganda nyingi kwamba mnadanganywa, ni scam, hamtopata hii pesa, lakini leo Mwenyezi Mungu ametudhihirishia hapa yale maneno ya William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu kwamba kila kijana atapata hiyo pesa.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
DCP party leader.